Kwanza nitoe pole, tunakuja kumkabidhi ndugu yetu kwenda kumsindikiza kwa nyumba yake ya milele, tukaungane naye pamoja. Lakini pende kuyapokea maneno yenu wenyewe ambao leo mmepongeza kwa mheshimiwa diwani ndugu yetu Michael Ngailo kwa kazi anayoifanya. Mimi kama kiongozi wake mnanipa mambo mengi kichwani kwangu, namna nilivyowajaji kwa pongezi mnaompongeza. Mungu awabariki sana. Na nawaambia madiwani wote, awe diwani, mheshimiwa mbunge, kazi yako ndio itakayo kurudisha. Hawa wananchi wanaoyasema haya ndio tunayowataka kwamba kweli tunatafasiri kwa vitendo kwa kazi unayoifanya kule. Sasa kama wanakuunga mkono hivi na kazi unayoifanya, tutakuachaje wewe? Na ndio maana wanasema mitano mingine Diwani walie na wewe, diwani wafe na wewe.
Ipo.
Na ndio maana diwani wewe unayefanya kazi hii, hebu endelea kufanya kazi ili wananchi wako hawa kama walivyosema leo, bonde la Songwe hoye. Hoye. Najua madiwani wengi mnafanya kazi, lakini kelele niliyoisikia hapa imenibariki mno. Nataka niwaambie imenibariki sana. CCM hoye! Baada ya kusema haya, nataka niwaambie, natoa marufuku, natangaza marufuku, natoa maelekezo kwa wale wanaoomba nafasi kabla ya muda hujafika. Mimi kama kiongozi wao wa wilaya hii, mimi kama kiongozi wenu, naombeni msubiri muda. Ukifika kipyenga kikilia, tokeni 300 au 400 ruksa. Lakini kwa sasa tuna mbunge anaitwa Oran Manase Njeza. Kwa sasa hapa tuna diwani anaitwa nani, Michael Ngailo. Sio kwamba hatujui, ndio maana nakemea. Unapokemea pengine ni vizuri waseme nilisema kuliko nikaacha haya, mimi siwezi kuruhusu. CCM hoye! Ndio maana hapa hamuitikii sana. Kuna watu wanawafikia huko, mimi najua. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, pia niombe viongozi wowote wale au mtu yoyote yule ambaye anataka kusaidia Chama cha Mapinduzi, muone ofisi za wilaya hizi kupe maelekezo namna ya kukabidhi hizo chama. Tunapenda chama hiki kisaidiwe na yoyote yule, lakini tumia utaratibu ambao ni mzuri, usio kwa kujengea hatari huko mbele. Nataka niwaambie ndugu zangu, pia sasa hivi na kauli mbiu kwamba mwaka huu, kuanzia mwaka huu, Mheshimiwa mstaafu, tunajenga ofisi ya wilaya. Ofisi ya wilaya ambayo makao makuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi ambayo inajengwa kata ya Iwindi. Na mimi nawakaribisha wadau wote, mtumie utaratibu, tumieni utaratibu, leteni ile ofisi ikue, baadaye ikawajadili nyinyi wenyewe. CCM hoye! Make kujadiliwa kwenu kwenye ofisi ile lazima iwe nzuri. Mchange mwende pale, mtoe mawe pale. Nikushukuru Anthony, umeshatangulia, salamu ziko pale. Kuna mawe yameshuka pale, kuna michanga imeshuka pale, mbunge ametoa zawadi pale, tayari michango yake, bado tunaendelea. Lakini juzi Mary Prisca Maundi katoa karibu tipa 10 za nini, za mchanga, ziko pale. Lakini Mwaselela ambaye ni mneki, matafari 3,000 ya broko yako pale. Sasa wewe unasubiri nini? Unataka kujadiliwe wapi? Na mimi nitapima kweli kwa hizi. CCM hoye! Mtasema naye huyu na mimi lazima ndio pakusemea hapa, ili mambo kwenye ofisi yangu iwe safi. Unapojadiliwa ujadiliwa vizuri, na unapotoka basi utoka katika hali nzuri, na unapokuteua pale na unapotoka uwe katika maadili mazuri. CCM hoye!